Amepita kwa hii mkora anaweza ni reach out.
Huyu sio mgongo, huyu ni
Ah, uchungu uchungu ni
Na
mtapeli, huyu ni
mingi.
watu wa kwanza
mtapeli.
Naumia.
kukoniwa ni hawa.
Mtapeli na hafanyangi kazi. Daktari, unakuanga na roho ya huruma.
Kevo asipokubali, niko na huruma, lakini naongeza, akicheza kesho namuongeza zawadi nyingine.
Nitakupigia.
Wacha tu delete hii message.
Ah, imeingia.
Imeingia?
Yeah.
Eh,
Wacha tu confirm nini, lazima tufanye kitu inaitangwa confirmation.
imeingia.
Yeah.
Lazima mpaka ile siku ataniletea
Mama.
Mama this.
documents ya hizo vitu za mtoto wangu
Tunakuomba kama
Mama this.
ndio nitamalizana.
familia.
Mama, tupangane.
Saa hii mimi
Mama this.
Mama.
nimemalizana mpaka ile siku
Tupangane tu
Tunakuomba kama
ataniletea
tuendee hizo vitu.
familia.
documents, lakini saa hii
Amekubali, mnaweza enda.
Tutapangana tu siku.
Ahudumiwe, muende na yeye.
Aki.
Tunawaletea hii uondo ama hii baba nini, tunawaletea moja kwa moja kutoka kwa watu wamepewa zawadi wakiwa wawili. Mmoja alikuwa na zawadi, mwingine akajaribu kutoa zawadi yenye, akajaribu kutoa kujifanya mjanja kutoa zawadi. Mtu alipewa na ikasemekana isitolewe. Kwa hasira na kiboko akapewa zawadi pia.
Eh,
Na amekula ni. Nataka kwanza tu confirm.
samehe.
Bro, reason ya kupewa hii Timberland, hii inaitangwa mguu ya ngamia, ni sababu umekula pesa wenyewe.
Sasa vile tutamsaidia. Tujue vile tutamsaidia, jua vile tutasaidiana. Mama tafadhali.
Umesema umekula pesa yao.
Mama tafadhali, nakuomba tu tusaidie.
Kwanza si uanze kuwarudishia ndio sasa tujue hao wengine next ni akina nani?
Tutarudisha mahali lakini ongea na daktari.
Tarudisha.
Warudishie saa hii, hakuna story ati utarudisha, warudishie saa hii.
Tatu.
Tuma pesa.
Ng'ombe ziko wapi?
Ng'ombe nimefunga kule, nilikuwa nataka
Saidie mama.
Itisha pesa.
kwenda ni
Mama utasaidia.
Rudisha.
Rudisha pesa yetu.
Aya, simu yako iko hapo. Watu wa kwanza kuwarudishia pesa ndio hao.
Tafadhali siongea na daktari
Nini?
Itabidi.
mtetezi atusamehe.
Nini wamesema Zuu amekuleta. Umesema ni pesa ngapi?
Pesa yangu utarudisha.
Vitu zako zitarudi.
Na sio tafadhali, kwa sababu
100,000.
100,000.
mimi
Eh.
Vitu zako zitarudi mama.
Before to confirm watu wale wengine umekon.
nimekutumia na ng'ombe nikakuletea mbuzi nikakuletea.
Naumia.
Nataka unirudishie pesa yangu sasa.
Naumia mama.
100,000 na ng'ombe.
Madhe, unataka kurudishiwa pesa ngapi?
Nataka kurudishiwa 100,000
Uchungu.
Na nini ingine umekuja nayo huku?
na ng'ombe.
Na alikuwa anataka mbuzi bado eh.
Nimekuja na kuku na akaniitisha kondoo tatu.
Eh.
Na sasa nataka nirudishie hizo vitu zangu juu hata kuku nilikuwa nimetumana ilikuwa kwa jeki.
Mama tafadhali. Naomba msamaha.
Bro,
Hebu rudisha hiyo pesa kwanza wewe.
Nataka nirudishie.
pesa wenyewe unarudisha ama mambo nini before tujue watu wengine wenye umekon?
Rudisha.
itarudisha.
Aya, anza kurudishia nao saa hii.
Rudisha saa hii.
Sio kesho, ni
Iko kwa simu, iko kwa simu.
Rudisha saa hii.
Simu iko wapi mimi nikuchukulie?
saa hii. Pesa yangu nilituma cash.
Nimeweka hapo.
Inabidi unirudishie pesa yangu. Ama nichachishe. Ujue kukoni mtu ni vibaya.
Uchungu.
Unaona venye amekuleta kwa shida huyu.
Ai, mama.
Ah, umeniletea shida sana.
Saidia tafadhali mama. Mama nakuomba.
Daktari, na venye unakoni watu pesa mingi unatumia katululu.
Kuomba mama.
Nakwambia hawezi.
Hiyo ni kono.
Tafadhali mama.
Pesa ya ukoni haiwezi.
Aya, nini Max nini warudishie pesa yao saa hii?
Rudisha hiyo pesa.
Nitumie haraka haraka.
Ya, tafadhali mama.
Sio tafadhali juu hata mimi uliniitisha nikakupea.
Watumie saa hii before ni pesa tunaanza pesa zinaanza kurudishwa saa hii.
Account number leta nikuwekee. Leta nimwekee account yako.
Weka yangu haraka haraka.
Ah.
Mambo imechemuka, pesa inarudishwa saa hii.
Tunaumia, tunaumia, tunaumia.
Pesa yangu utanipea.
Mtetezi ameenda wapi atusaidie?
Mpatie ajiwekee pini yake.
Mtetezi ako wapi
Shiko weke pin.
Ya,
asaidie?
Weka pin.
hatukupoli, tunataka wewe umeporana na ng'ombe
Mtetezi ako wapi asaidie, naumia.
Ng'ombe utonyeshe
unapiga saa hii
Ndio hii
mali ng'ombe iko.
tumepeleka.
Ng'ombe iko wapi?
nimetuma
Ya.
We.
Ngoja tu iende through.
Iko wapi ng'ombe?
Hakuna haja kushinda ukiiba iba watu.
Ng'ombe iko wapi?
Naumia huyu.
Umesema ng'ombe umefunga wapi? Tuende tukachukue.
Mama tafadhali.
pale.
Tunachukua penye ulifunga unatufungulia.
Tunaenda huko.
Mama tafadhali.
Sawa. Pole, utaisikia poa. Mama this.
Nini madhe yako iko wapi?
Niko
Mtetezi ako wapi
Sababu hii
nayo hapa.
asaidie?
sioni, hebu angalia kama hii message imeingia.
Acha niangalie.
Mtetezi ako wapi asaidie? Mama tafadhali saidia.
Jua naweza container. Yeah.
Wacha tu delete hii message.
Ah, imeingia.
Imeingia?
Yeah.
Eh.
Wacha tu confirm nini, lazima tufanye kitu inaitangwa
Imeingia.
Ah.
confirmation.
Yeah, imeingia.
Imeingia.
Wacha tu confirm 100K.
Nyinyi washahidi. Hautakoni mwingine.
Eh.
Wacha kukua mtapeli. Hii ni Kenya na iko na shida mingi.
Wewe. Wewe.
Ndio hii watu wangu, ndio hii message, ndio
Umeiona?
Eh.
hii, ndio hii.
Niko hapo.
Yenyewe imerudi, imeingia.
Eh.
Hiyo lazima.
Pesa de. Pesa de imeingia.
Eh.
Wewe.
Eh.
Pesa ndio hiyo, sijui kama mnaiona.
Eh.
Nitaweka hiyo nini hapo kwa nini? Pesa de imeingia. So hii. Aya, shika simu yako ndio hii. So, bado ndio saa hii tumeanza mambo.
Eh.
Pesa nao lazima itarudishwa. Simu inapigwa hapa.
Ai.
Nataka kukuongelesha.
Voke Voke yeye asha surrender, but Voke hataki kusema pahali mali iko.
Kuongeleza
But msimamo ni ile kama hata hataki kuongelesha wazazi wake.
nasema nitasema.
Daktari nini umesema unaitwa nani by the?
Nitarudisha, nitarudisha.
Daktari Pele.
Nitarudisha.
Pele hapa naye kimemramba sababu ashapigwa zake. So wacha nisikie wanataka kuniambia aje. Mimi sijui nikaa wapi.
Gidi.
Wacha nikuje huko nyuma.
Unaona sasa?
Mimi nataka muniambie sababu masaa hakuna.
Hata tukianza.
Ehe.
Sasa nilikuwa nauliza aje. Sasa pesa mimi nisharudisha. Makosa yangu ni gani? Si nitolewe hizi vitu.
Unajua makosa yako ni kucheza na kazi ya wenyewe.
Mm. Oh.
Na kama umekuwa ukikono watu.
Mm.
Hii na ni kubaya.
Mi sina kitu yenye naweza kusaidia unless urudishe ni mali ya watu wote, kwa sababu tayari hii tushaweka.
We.
Mm.
Wacha kwanza, kama hakuna mwenye, kama kuna wenye ulisaidia mtu akasaidika, sisi hatuna shida,
Hey. We. Maumivu, tunaumia.
Mm.
hata mi sina shida.
Naumia.
Mm.
Na kama nitapeana time yenye nita upload hii video nitapeana
Na uchungu ni mingi. Mtetezi ako wapi? Hai.
4 tuseme 3 days. Kama hakutakuwa na mtu yote kama hatajitokeza
Oi. Oi.
aseme, kama hakutakuwa na mtu mwenye atajitokeza aseme umewahi mkono,
Mm.
Eh.
mi sina shida, mi nitaongea na daktari akutoe hizi vitu.
Kiti, hii maneno tumaliza haraka. Sienda uongeleshe daktari tafadhali.
But the moment kama tu hali itakuwa hivi, lazima tu confirm.
Kwa hii hali yako. Tafadhali.
Sasa sikatai umerudishia hawa pesa zao, sikatai, but lazima tujue ni watu wangapi.
Mm.
Umesema hii kazi umeifanya kwa mwaka
Oh.
Mm. Na nusu.
na nusu, si ndio?
Ah.
Na umesema kuna watu wengi wenye umekuwa ukibonga na wao, si ndio?
Ui.
Wenye umekuwa ukisaidia wamekuja hapo, ukasema kuna watu wenye umekuwa ukikon. So haina tofauti.
Eh.
So siku nne nitapeana 4 days.
Sawa, tunasikia. Enda uongee na yeye.
Bro, hata wewe hata usikia aje, wewe mali yenyewe lazima urudishe.
Enda uongee na yeye, nitarudisha. Itarudi.
Mali rudisha.
Bora uongee na mtetezi.
Si story za kuongea.
Na mama this.
Wacha nikwambie, wewe mali rudisha.
Eh.
Huyu mimi nampea 4 days. Kama hakuta mtu mwenye atajitokeza mtu akijitokeza aseme huyu alimkulia do, sawa.
Sawa sawa. Eh. Mimi naumia, naumia, naumia.
Pesa mpaka arudishe, hata kama watakuwa watu wangapi, hizo pesa lazima arudishe zote. But kama kwa hizo siku 4 hakuna mtu mwenye atajitokeza, well and good. Mimi nitaongea na daktari akuja amtoe miguu.
Mm. Kweli.
Si ni sawa?
Mm.
So unajiamini hakuna mtu umekulia do?
Hakuna.
Hakuna.
Eh.
Haya, hapa kuna mtihani basi. Kevo, familia yako siko hapa.
Eh. Eh.
So wewe utaongea na wao ama uniambie saa hii pahali mali nini, pahali hizo mali za nini ziko?
Sawa, nitaongea na iko ni hata nikiwaambililia ni sawa, inaweza kwambia, lakini sasa mahali ziko mimi ndiye na access hapo, mimi ndiye naweka na sign ndio zitoke. Najua document unaweka kwa save ndio zitoke nini.
Sasa si ufanye hivi isikuwe kazi ngumu. Saa hii masaa najua imeenda.
Eh, sasa hii masaa imeenda leo nayo leo haiwezi.
So wazazi wako wakikuchukua hapo, huyu sijui atachukuliwa na nani, but kitakuramba unasema hapa kuna umbu.
Eh.
Bro, kwa imaa yako umbu zinakuuma ukiwa kwa kazi kwako, na wewe uanga una nini?
Kwanza kwanza ni mingi umbu,
We, so mi sina la kusema.
lakini utaongea na mtetezi.
4 days. 4 days nitapeana.
Na mama Adhis, hata mama Adhis ongea na yeye.
Mi mama bro, nimekwambia wewe onyeshana mali kama uko 100%
Sawa, mali iko, mwambie mama Adhis mali iko, itakuja iko, haiwezi kosa.
niambie saa hii, kesho tuende, nikuje tuende.
Saa yes, nakwambia iko pale, wewe kuja tunaenda hadi hapo. Hakuna ati kukwambia ni hadi hapo tutoe mara hiyo hiyo. Hiyo story itakuwa imeisha.
Haya, tuachane na story na hizo, si ni documents ndio?
Ni document eh.
Haya, tunataka project zenyewe iko wapi?
Kila ziko kwa hiyo hizo document, kila kitu iko ndani. Project ziko zote hapo. Sasa hapo ndio kazi iko. Project nawapeleka mpaka penye ziko.
Bro, mi nataka unipeleke project.
Nitawapeleka kuna document, hizo document nitakupeleka nirudi nikupeleka penye project zote zimejengwa, kila kitu imejengwa, nitakuweka.
Nimejenga hii nyumba ndio hii. Okay, tufanye hivi, mi nataka kwanza project, sitaki documents.
Sawa. Sawa, document sawa. Project tutaenda nikupeleke hadi hapo ndio uone uhakikishe. Hata ukileta mama Adhis tuende tumpeleke hapo.
Sababu bro, bila project sidhani hapa kama utasaidika.
Hata Adhis anaweza pelekwa hapo, nimuonyeshe ndio hapa. Aone vizuri ndio hizo. Eh.
So twende lini?
Hata tu kama ni kesho tutaamua kesho, tunaweza amuka kesho ama siku yenye tu anaonekana, kila mtu anaonekana, tuende. Mama Adhis, Adhis na nyinyi pia, na wewe kama utaonekana tuende pamoja.
Okay, uzuri saa hii umejibu. Na kwa nini time yenye daktari hapa au ni amekuwa hapa, kwa nini haungesema?
Sasa nilisema, lakini daktari alisema kwanza vitu zirudi, hataki kusikia mambo ya ati zitarudishwa, anataka zirudi, aone zimerudi, hiyo maneno amalize.
Anataka kuona kitu imefanyika kama vile yeye ametufanyia, hasa ndiye afanye na yeye kitu inaonekana, atoe hizi miguu ziko hapa. Lakini ni chungu hapa, kuna uchungu Gidi. Mali ya wenyewe usichezee. Vitu za watu hapana.
So saa hii ndio umejua kucheza na mali ya mtu sasa ni nini ngumu.
Vitu za watu. We. We.
Na nikuulize bro, so acha tu ni swali. Wewe mwenyewe si umeona ungeenda kwa mganga tena hii kitu, hii issue ingekutokea?
Sasa hata sitaki kujua mambo ya waganga. Hata nikitoka hapa nitoe hizi vitu.
Sababu time yenye tulikuwa macha, ulikuja wewe mwenyewe ukaambiwa wacha stori za kwenda kwa waganga.
We. Niliambiwa. Na hapo hata nilikuwa sawa.
Alafu.
Sasa hii kitu imenipata hapa. Hii hata napaswa nitubu na niokoke na nipatizwe mara ingine, hata kama nimepatizwa ya kwanza nirudie.
So I think itakuwa hizi ukituonyesha pahali hiyo mali iko,
Nitawaonyesha kila kitu. Kuna kitu nitaficha, naenda nawaonyesha kila kitu.
ndio after hapo sasa daktari I think anaweza kutoa hii miguu.
Nitafurahia sana akitoa, lakini namuonyesha kila kitu. Hata hakuna kitu nitataka. Hizo vitu zote nampea zote.
Mganga wako umekuja, mganga wako naweza sema umekuja kuchoma mboka yake sababu kimemramba. Huyu mpaka siku zenye nimepeana 4 tukaconfirm kama kuna mtu amewahi kula nini.
Nitalala hapa.
Hapo hata huyu tulimwacha kwa forest hivyo. So ni wewe na watu wa kwenu. Simu si uchukua simu wapigie wakuja wakuchukue. Uende leo utalala kwa nini, watajua pahali utaenda kulala. So hiyo mi story na kulala hiyo mi hainihusu. Hata huyu pahali ya kwanza tulimpata alienda kumes akapewa zawadi kiliumania hapo. So wewe tulia hapo, upigie watu wa kwenu wakuja wakuchukue. Bro, kesho kama umesema utaenda utuonyeshe mali, mi sina shida.
Sawa.
So wewe utaongea na familia yako ikupeleke kesho, mtanipigia nikuje tuende.
Sawa, asante.
So kama mambo iko hivyo, mimi naweza sema mambo iko fiti. Nitaenda niongee na mama Adis. Nimwambie kijana amekubali, na pia nitapigia daktari. Mama Adis, I think wameenda na huko wameongea na daktari. Wakiwa hata mama Kevo wameendanisha na huko wanaongea na daktari. Hao wamesema ni so haina shida. Waje sababu huyu mmoja siku ngapi? Siku nei. Kama kuna mtu yote mwenye amewahi fanyiwa hiyo kitu, aniale tukuja arudishiwe do yake, kila kitu ende fiti. Kevo amesema kesho ako willing kwenda kuonyeshana project. Mi ni nani? Tuko hapa. Wache kesho tuende tuone hiyo project. Ndio daktari akituonyesha project, daktari akisema sawa, wache nimtoe miguu, well and good. Si kila kitu itakuwa fresh. Situpatane.